Zimepokelewa sasa hivi zimepanda, zimefika 44,004. Sijui kama unanielewa hapo.
Naam.
44,004,
Kumaanisha hiyo ni kama asilimia ngapi hivi?
95.19.
Naam.
Tayari Baringo wametuma milioni 1.0. Hiyo ni kama asilimia 97 ya fomu zao zote.
Naam.
Kaunti ya Bomet imetuma 842, hiyo ni asilimia 98 hivi nukta 48. Kaunti ya Bungoma imetuma fomu zao milioni 1.341, ama ile idadi ikiwa ni asilimia 97, 97.6. Tutakuwa tunawapatia kaunti kwa kaunti ni ipi imetuma kiasi gani cha kura ambazo zilipigwa katika eneo lile.
Naam, na bado tu tukiangazia kura ni kwamba kupitia tovuti ya Nation tunaona kwamba naibu wa rais William Ruto bado anaongoza na asilimia 51.39, akifuatwa na Raila Odinga na asilimia 47.99, George Wajackoyah akiwa na asilimia 0.41 na Waihiga akiwa na 0.21.
Naam.
Mtazamaji, yote yako hapa. Tumesema leo ni hesabu, leo ni takwimu, takwimu hazidanganyi.
Hesabu. Aha.
Vincent Odro tunafahamishwa kwamba mashini yake imekuwa
Imefunguka. Kims kit yako naambiwa imepata mtandao wa kutosha sasa. Vincent, labda tujuze, kuna kinyang'anyiro kule tayari tumeona kuna baadhi ya vigogo wamekubali wakasema tumeshindwa, tutakuwa tunawaletea majina yao, na hapa kuna kinyang'anyiro kikubwa.
Naam. Wavinya Ndeti, Nzioka Waita, naam.
Wavinya Ndeti, Nzioka Waita na wengineo ambao wanapelekana nipe nikupe. Sijui mambo yakoje Vincent.
Nipe nikupe raha tufanye nini?
Wanapata raha wenyewe wanaotangazwa kwa washindi.
Hapa Naam, Sadakta, na kwa sasa kinachoendelea hapa katika kaunti ya Machakos ni kuwa maafisa wa kusimamia uchaguzi pamoja na manaibu wao wanaendelea kuwasili katika vituo tofauti vya kujumulisha kura vya maeneo bunge kuweza kuwasilisha matokeo ya zile kura zilizopigwa katika vituo vyao, na hii inajumulisha zile kura ambazo ziliweza kupigwa na wamezifungia katika masanduku ya kuhifadhi kura na wanaziwasilisha hapa katika kituo cha kujumlisha kura cha eneo bunge ili waweze kuziwacha hapa kabla hazijapelekwa katika kile kituo cha kujumlisha kura cha kaunti nzima. Na pia ukiangalia hapa hivi ni kwamba ukiangalia vile vituo vya kupigia kura katika kaunti ya Machakos ni kwamba idadi kubwa ya vituo vya kupigia kura vimeweza kuhesabu na kuwasilisha matokeo ya uchaguzi wa urais. Na ukiangalia miongoni mwa vituo 1475 zilizoko katika kaunti hii, vituo 1459 vimeweza kuwasilisha matokeo ya uchaguzi wa urais na kuweza pia kuwasilisha ile form 34A hapa ili ambapo zile matokeo ya uchaguzi ya urais huwa yananakiliwa. Na nimeweza kufanya utafiti wangu wa kisayansi nikitumia metodolojia ya kuhoji sampuli ya idadi maalum ya wale maafisa wa kusimamia uchaguzi na kubaini tu inachukua muda gani kwa afisa mmoja kusimamia uchaguzi kuweza kukamilisha shughuli na kuweza kuondoka na kusema kwamba amemaliza. Na utafiti wangu umebaini kuwa mtu mmoja inachukua angalau dakika 20 pindi pale anapoingia katika kituo cha kujumlisha kura cha eneo bunge na kuweza kushughulikiwa kuanzia hatua ya kwanza hadi pale atakapowasilisha masanduku yake 6 na kisha kuondoka, basi itamchukua dakika 20. Na huo ndio mkondo utakavyo, na hivyo ndivyo mkondo utakavyokuwa kuanzia sasa tukielekea hadi pale shughuli hii itakapokamilika. Na unajua kuwa katika maeneo bunge 8 katika kaunti hii, vituo vingine vya kupigia kura vyote katika eneo bunge la Kangundo vimeweza kuwasilisha matokeo yote ya chaguzi zile 6, lakini ukiangalia maeneo bunge mengine 7 ni vituo viko karibu kumaliza. Manake ukiangalia kwa mfano eneo bunge la Kathiani, Machakos mjini, vimesalia vituo viwili, kituo kimoja. Masinga vimesalia vituo viwili, Matungulu vituo viwili, Mavoko vituo 6, Mwala kituo kimoja na Yatta vituo viwili. Kwa hivyo matokeo hapa katika kaunti ya Machakos ya uchaguzi huu yatakuwa muhimu sana, manake kumbuka kwamba wale wanaogombea kiti cha ugavana, haswa aliyekuwa mkuu wa wafanyakazi katika ikulu ya Rais Nzioka Waita na yule aliyekuwa katibu mwandamizi katika wizara ya ya uchukuzi Wavinya Ndeti wa chama cha Wiper, huku Waita ni wa chama cha CCU, chama cha Uzalendo. Wawili hao wote wanatoka katika mrengo wa Azimio, na upande huu mwingine kuna yule anayewania kiti cha ugavana kwa kutumia tiketi ya UDA aliyekuwa seneta wa Machakos Johnson Muthama. Na kumbuka kwamba kulikuwa na ile wasiwasi kwamba je, iwapo muungano utaweza kuwasilisha wagombeaji wakuu wawili kugombea katika nafasi moja, basi hiyo itaathiri vipi kura zao? Itaweza kugawanya kura hiyo ama haitaweza? Na hilo ni swala ambalo wale wanafuatilia uchaguzi hapa katika kaunti ya Machakos wanasubiri kuona. Alafu pia kuna ile sababu nyingine, wale ambao wanahisi kuwa je, iwapo wagombeaji kutoka mrengo mmoja wataweza kugawana kura, je, yule watatu kutoka kwa mfano mrengo wa Kenya Kwanza UDA ataweza kufaidika kutokana na hali hiyo? Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo tunasubiri kuona iwapo matokeo ya uchaguzi kuhusiana na kiti cha ugavana yataweza kujibu hayo maswali. Na hapa nilipo sasa, hapa ni katika eneo bunge la Machakos mjini ambapo mbunge wa sasa Victor Munyaka anatetea kiti chake, na pia kuna yule ambaye kutoka chama, yule ambaye anagombania naye haswa kabisa ni Caleb Mule ambaye pia ni kutoka chama cha Maendeleo Chapchap. Kwa hivyo kuna ushindani mkubwa hapo, tutaweza kuona ni nani kweli ataibuka kidedea baada ya uchaguzi huu, matokeo ya uchaguzi huu kuweza kutangazwa. Kwa hivyo kwa sasa hali hii ndio hali ambayo unaona katika maeneo bunge yote manane, na baada ya hapa wataweza, kwa hivyo hali hii itaweza kuelekea katika kituo cha kujumlisha kura cha kaunti ya Machakos ambacho kiko katika maeneo lingine kutoka hapa ambapo panaitwa Machakos Academy. Hapo ndipo tutaweza kupata sasa matokeo yote ya jinsi wapiga kura walivyopiga kura katika nafasi hizo sita katika uchaguzi katika kaunti hii ya Machakos. Ni hayo tu kwako studioni.
Naam, mwana methodolojia huyo.
Asante sana.